Yoyote.
Ah, kwa nini siku yoyote?
Ah, basi leo basi nitalala.
Leo utalala?
Mm.
Kwa hiyo hutarudi?
Mm.
Utalala kweli?
Nitalala. Kweli.
Basi nitafurahi wewe.
Kweli.
Kweli.
Usijali.
Si wajua sasa niko peke yangu.
Sawa, haina shida.
Kweli kabisa.
Na mbona nimekuja hujanipa hata hug?
Ah, Batuli. Sasa hayo ni mambo ya kulalamika pia.
Kweli.
Ah,
Ona sasa, mapenzi ni kama haya. Yule ashia kupata hug.
kweli. Yule alikuwa akinitesa.
Mm.
Alikuwa akinitesa. Sasa kidogo mimi napata furaha.
Mi saizi yako.
Kweli.
Mm.
Ah, basi usinidanganye.
Siwezi kudanganya.
Kweli.
Kweli.
Sawa Batuli, mimi nakupenda sana.
Mimi zaidi.
Kweli.
Kweli.
Ah, sawa. Nakupenda sana.
Ah. Si ukule basi ama.
Usijali. Ukikuona wewe wanashiba tu.
Mm.
Kweli.
Sawa.
Kwa hiyo usijali, nitakula tu wakati mwingine.
Sawa.
Nitakuja kukaa. Sawa.
Sawa.
Alafu
Ah.
pole pole basi.
Sawa. Kimahaba.
Ah, tosha tosha tosha. Tosha tosha.
Nikulishe ama utakula mwenyewe? Bado nilishe.
Si chakula umeniletea mimi.
Oh, sawa.
Kama pia unataka.
Na njaa kistaili. Bure.
Hayo moja.
Usijali. Ah, mapenzi uliyapata wapi?
Leo mwanzo hajaweka na mimi yule mwanamke kuniletea chakula
Mm. Na ulikuwa wakataa. Usijali, lakini uko na mimi nitakupeleka hadi bafuni.
Ukaniogesha.
Kutoka na kubeba.
Washtuka nini? Endeleeni mabasi. Mwalisha, endeleeni hivyo hivyo. Mwashtuka nini? Endeleeni. Si muendelee. Nyoka. Nilisema hiki sasa chunguza. Nini kinaendelea hapa? Anza kuniambia one by one. Nini kinaendelea hapa nyoka? Chakula kimefanya nini? Acha sasa nikuonyeshe venye chakula chaletwa, umesikia?
Babe.
Ni nini?
Babe.
Nitulie nini babe? Wewe jua babe, nitokee nyoka. Nyoka niachilie. Nyoka niachilie.
Babe, muni huyu.
We nikuulize. Nikuulize swali. Nikuulize. Kwa hivyo sasa hivi ni mke wako, nitokee. We kuja. Nilikukanya eh? Wanajua wewe. Badala utafuta nyoka niachilie, nyoka niachilie, niachilie nyoka. Nyoka niachilie. Acha nipambane. Badala utafute mume wako, utafute mume wa wenyewe, usiniachilie.
Utamuumiza mke wangu.
Niachilie. Wewe baada msichana mdogo lakini kutafuta wame wenyewe.
Utamuumiza. Utamuumiza mke wangu.
Niache, niache, nyoka niache.
Cheni. Kusema kweli itachelewa.
Mume wangu. Ndio ushaanza visababu hivyo.
Kusema kweli yule sonara wangu alisafiri.
Hivi kwani Sonara ni yeye peke yake?
Huyo ni professional, ni mtu ambaye namwamini, nimefanya naye kazi sasa kama miaka 5 sasa.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Itabidi nivumilie.
Sawa.
Mimi naomba uniamini kwa hilo, sawa?
Sawa, mimi nakuamini.
Mimi nataka kutengeneze kitu ambacho utashangaza na mtu.
Sawa, nakuelewa mambo yako.
Unajua malikia wangu.
Sawa, mimi sina shida.
Mimi nataka ndoa yetu idumu na yenye iwe na furaha kila wakati, usiwe kama wengine. Ndio nakupenda sana.
Hilo nalijua.
Sawa. Mimi nitakurembesha tu. Sonara wangu akirudi nitakutengenezea vitu zaidi.
Na siporudi.
Asiporudi nitatafuta plan B.
Mbona sasa hivi sitafute? Alafu wewe, mimi nakuona sawa.
Tumsubiri. Wewe jaribu kuniamini, sawa?
Mimi nakuamini.
Nashukuru kwa hilo. Shemeji. Nini tena?
Nipita na kule mbele kapata mlango umefungwa. Kumbe mpo huku nyuma.
Mwanzo kulikoni?
Ah, shemegi. Kama unavyoona shemegi yangu.
Batuli. Nini?
Batuli amepigwa.
Amepigwa na nani hasa?
Amepigwa na mke wangu.
Kama nilivyojua tu, nilikuwa nasubiri tu hilo jina la mkeo.
Shemegi, wajua nitatiza. Iweje Bonita anampiga Batuli wewe ukiangalia?
Mimi nilikuwa pale lakini siwajua simuwezi mimi yule.
Hivi kaka, huyu mkeo atamuendekeza mpaka lini? Eh?
Sasa mimi
Angalia alichomfanyia msichana wa watu hichi. Wewe mwenyewe una ni haki kweli? Angemuua huko lawama ingekuwa kwa nani?
lakini mimi hapo sina makosa yoyote.
Makosa ni ya nani?
Sikiza, makosa unayo shemegi.
Kivipi?
Sababu kama unakumbuka huyu mtu tulimtafuta kwa ajili yako akufurahishe wewe. Sasa haiwezekani mtu anapigwa wewe unamwangalia tu.
Mimi ningefanyaje?
Lakini mkeo mahali amefika sipo. Alikuja akampigia mke wangu. Alimpiga mke wangu vibaya sana. Mimi nikafumbia macho hilo swala. Nilinyamaza tu. Nilidhani ameteleza, lakini kumbe tabia yake.
Ndio mimi nimeamua.
Nyoka jiangalie nyoka wewe. Mwanamke kusababisha matatizo huyu.
Shemeji. Fanyeni hivi. Mimi nimemleta Batuli hapa. Wacha mimi nirudi kule nyumbani kapambane na hii hali.
Uenda kupambana na hali gani ambayo ilikushinda toka zamani sasa ndio unataka upambane naye?
Wacha
Kaka wewe, kaka Bonita atakuweka mahali pabaya wewe.
Shemegi wewe. Huyu mkeo unaona amekushinda. Sasa kama amekushinda, acha sisi wana kijiji tufanyie kazi.
Ni sawa, hakuna shida, lakini mimi hapo sina makosa yoyote.
Haiwezekani ampige huyu.
Ni sawa.
Ilikuwa faraja yako. Ama huyu mwanamke hakuja kufurahisha kwako. Ni furaha alikuwa amekuregeshea nyoka, huku wewe kufurahi wewe. Huyu alikuwa amekuregeshea furaha. Leo hii anapigwa unamwangalia. Haiwezekani. Sasa sikiza shemegi yangu.
Alafu wasema uenda pambana, uenda pambana nini wewe?
Nisikizeni basi nami. Fanyeni hivi. Acheni mimi nirudi pale. Huyu ni abaki hapa.
Nyoka jiangalie nyoka. Nyoka Bonita atakupeleka mahali ambapo sipo.
Nyinyi acheni niende, acheni huyu abaki.
Yaani nyoka wewe. Nyoka Bonita atakuweka pahali pabaya wewe.
Sema umwezi.
Ninyi muangalieni huyu.
Kaka.
Batuli. Naomba tusamee mimi na mke wangu. Tusamee sana. Sisi hatukujua kama atafikia huko, hatukujua.
Una mume wangu alichomfanyia, angalia.
Nakumbuka ulisema kwamba tunakutafutia matatizo. Sisi hatukujua kama itatokea haya. Naomba tusamee, sawa? Tusamee sana. Mke wangu. Sasa itakuwaje hali?
Naam. Mimi hata sielewi. Pole Batuli. Yaani Bonita mume wangu yani sijui kabisa, sijui yani tumfanye nini tena. Sijui. Lakini mume wangu wa kulaumu hapa ni nyoka. Yaani nyoka ndo wa kulaumu. Mwanamke yaani ameenda msindikeza mpaka yafanya kila anachojisikia kufanya yeye ndo yafanya.
Wewe mke wangu yaache. Yaache.
Mimi nasikia amenichosha akili, nasikia amenichosha akili Bonita.
Tutamfanyia kitu.
Mimi hata sijui nifanye nini kabisa. Yaani sijui tena. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka.
Yaani ina maana kukuita kote unisikie?
No, si hivyo, naharakisha. Naharakisha mahali ndo maana.
Nataka kwenda.
Nasafiri sasa, nilikuwa naona gari itaniacha, ndo nilikuwa naharakisha.
Okay. Batuli umemwona?
Batuli na siku tatu sijamuona. Na nimemtafuta lakini ndio hivyo sikufanikiwa kumpata. Na nilikuwa namtafuta ukweli nimwambie natoka naondoka, lakini sikufanikiwa kumuona.
Mimi nilionana naye juzi, ila nilimwona amebeba chakula, kumfuatilizia fuatilizia, akaniambia anampelekea nyoka. Na akaniambia baada ya siku 3 atatuletea kadi za harusi. Sijui kama hilo uko nayo.
Kadi za harusi. Nikuulize, umemaliza? Ha? Umemaliza? Una lingine ama ni hilo? Yaani kuniita kote Babra Babra, yaani naona pengine utaniambia jambo la maana, kumbe si mambo ya watu ni yanihusu na nini? Sikilize mwanamume, naona tuanza kuzoeana. Sawa? Utasimamisha hapa kumpotezea muda wangu kuniambia mambo ya watu, alafu tena uanza kuniita Babra. Babra ndo nini sasa? Ha? Naona tuanza kuzoeana.
Babra, Babra, Babra,